Ileje tutaongoza mkoa wa Songwe, lakini Ileje tutaongoza pia Tanzania.
Subscribe kisha like.
Oye! Injinia wetu Katapila wa wilaya Ileje, milima ikimuona inatetemeka.
Chama chetu cha Mapinduzi chajenga.
Wakati tunaongea huko tulikubaliana wana Ileje, kila kijiji, kila kata, kwamba tutampa kura zote za ndio Dr. Samia Suluhu Hassan. Tukiwa huko tulikuwa tunaongea na ama kijiji ama kata. Leo tunataka tuudhirishie ulimwengu kwamba sisi wana Ileje kwa umoja wetu huu kama tunavyoonekana, tunataka kuambia ulimwengu, tunataka kuambia Watanzania wote, tunakuja kuazimia kwamba tarehe 29 wote kwa umoja wetu tutampa kura Dr. Samia Suluhu Hassan. Hilo ndio nataka tulione hapa. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Na mwenyekiti wa mkoa pamoja na uongozi ulioambatana nao, sisi wana Ileje, kila kata imejipanga kwamba itaongoza katika wilaya ya Ileje kushinda kumpa kura Dr. Samia Suluhu Hassan. Unavyoona hapa, kila kata wameapa wataongoza si chini ya asilimia 99. Wameapa. Na kama hivyo ndivyo wana Ileje kwa ujumla wetu, na tutasema tumeapa, tumekubaliana, tumeahidi tutatisha mkoa wa Songwe. Tunataka tutaongoza kwa kishindo mkoa wa Songwe. Tumeenda mbali zaidi. Tumeenda mbali zaidi. Kama tunaweza kushinda mkoa wa Songwe, tumeona hatuna kizuizi sisi Ileje. Mama Samia akiwa amekaa anaangalia matokeo, aone Ileje inatembea namba moja, namba moja, namba moja Ileje katika nchi ya Tanzania. Hayo ndio maamuzi yetu, na leo tutakubaliana hapa. Ileje oye! Ileje oye! Ileje oye! Tuna sababu za msingi kwa nini wana Ileje tumefanya hivyo. Mama Samia ametuheshimisha wana Ileje. Mama Samia ametupa maendeleo ambayo hatujawahi kupata katika miaka yote. Yeye amefanya, yeye amethubutu. Shughuli zilizokuwa zimeonekana zimekwama, haziwezekaniki, mama ametegua kitendawili na mambo yote yamefanyika. Nitataja machache sana ili mpate picha kwa nini tu sisi wana Ileje tunaona hatuna cha kumlipa bali ni kura zote. Na si kura kwa watu wakaenda kupiga, tumekubaliana ambao hawatakwenda ni wale ambao tu labda ni marehemu, lakini kama mtu yuko hai na amejiandikisha, haijalishi ni wa chama gani, wataamka na kwenda kutiki. Tuna mambo ambayo hatuna sababu ya kutiki kwa Mama Samia. Umeme vitongoji 316, vitongoji bado 84, na tuko kwenye hatua za mwisho kuhakikisha kwamba tunakamilisha umeme. Upatikanaji wa maji ni asilimia zaidi ya 90, na tuna mradi mkubwa ambao pale Itumba na Isongole kilikuwa kitendawili miaka yote tangu wilaya imeanza. Mama Samia ametegua kitendawili, maji tuko zaidi ya asilimia 90, maji safi na salama. Kitete kata ile ilikuwa na changamoto ya maji, lakini mradi umefikisha maji na tunapeleka Mbebe maji. Hiyo ni baadhi ya miradi ambayo nimetaja ya maji. Shule ametujengea shule 4 mpya za msingi, shule 4 za A level, na zote ziko tayari. Na kwenye elimu tumepewa shule ya amali Wilaya ya Ileje ambayo inaendelea kujengwa. Mama Samia oye! Tumejenga vituo vya afya viwili na vingine vinaendelea. Hapa tulipo Mama Samia amejenga kituo cha afya. Ndio maana unaona wananchi hao wako hapa wakiwa na furaha kwa sababu hawakuwahi kutegemea kituo cha afya, lakini Mama Samia amejenga kituo cha afya Itale kipo. Ndola kituo kipo, na tunapoongea sasa hivi Kalembo kituo kimeshika kasi, ameshatoa hela, kituo kinaendelea kujengwa, na awamu inayokuja anatuambia anatujengea vituo vingine vinne katika wilaya ya Ileje. Ileje oye! Ileje oye! Kwa haraka haraka, kwa haraka haraka, hapa kutoka Shigamba kwenda Mbalizi barabara imeshakamilika usanifu na mkandarasi anaanza upande wa Mbalizi kujenga barabara kwa kiwango cha lami kuja Shigamba. Kutoka Rwanda Iyula Idiwili kwenda Itumba, wakandarasi wa kike katika Tanzania ni barabara hii ambayo imeshikwa na wakandarasi mahiri wa kike, wako watano wanapiga kazi kwa kiwango cha lami, kilomita 21 zimeshaanza kujengwa kuja huku. Lakini tunapoongea sasa hivi barabara ya kutoka Itumba kuja hapa Itale kwenda Ibaba kwenda Katengele na kwenda huko Tukuyu, tuko tunafanya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina, yakiwa ni maandalizi ya kuijenga hii barabara kwa kiwango cha lami. Tunapoongea sasa hivi mwenyekiti wa chama mkoa, na ndio maana tunasema tuna kila sababu ya kumchagua Dr. Samia Suluhu Hassan. Daraja la Ilanga lilishinda awamu zote, tuna bilioni 2 milioni 800, mkandarasi yuko site anapiga kazi. Barabara ya Ndola Ishinga Shuba kwenda Ibaba, Mama Samia ameifungua awamu yake. Barabara ya kutoka Lali Chilemba Itale tunavyoongea imeshafunguliwa, na tunavyoongea matipa yako site ya kimwaga kifusi kwa kiwango cha changarawe. Tunavyoongea sasa hivi katika awamu hii ndio tumekamilisha barabara ya Mpemba Isongole kwenda Malawi. Lakini mwenyekiti, nataka nikuhakikishie Mama Samia amefanya maajabu ambayo yalikuwa yanaonekana hayawezekani. Tunavyoongea leo kutoka Isongole, Ilulu, Chabu, Bupigu, Ibungu, Ilondo, Malangali, Kapelekesi, Ndembo hadi Isoko, Mchina anafanya maajabu usiku na mchana, barabara kwa kiwango cha lami inaendelea na alishalipwa hela. Ikikamilika hiyo barabara ni bilioni 75 Mama Samia ameachia wilaya ya Ileje. Ndembo kwenda Kasumulu, milima inakatwa, kona zinakatwa. Mama Samia ametoa bilioni 8, wakandarasi wanafanya kazi. Sange na milima yake na changamoto zake na mto wake, tuna bilioni 7. Nenda ukashangae Sange, si tu milima lakini taa za barabarani zinawaka Tanga. Mama Samia oye! Unapokwenda Kabalisi palipokuwa panaua watu miaka yote, Mama Samia akasema haiwezekani, hawa ni wananchi, ni wa Tanzania, lazima waunganishe na mkoa wa Mbeya kupitia Rungwe. Ziko bilioni 7, daraja linajengwa, wakandarasi wako site. Mwisho, kutoka Ibungu, Kalembo, Katengele, Sange kwenda Ikandana, Rusisi, Kafafu hadi Kimu, Mama Samia kwenye ilani mradi namba 125, barabara hiyo ianze haraka kujengwa kwa kiwango cha lami. Mama Samia oye! Sasa kama hivyo ndivyo, kwa uchache sisi Wanaileje tuna nini cha kumnyima Dr. Samia Suluhu Hassan? Tuna sababu gani? Heshima aliyotupa, miradi aliyotuletea, hiyo nimeongea kwa uchache sana. Kazi alizofanya Wanaileje ametuheshimisha, na nyinyi ni mashahidi. Kwenye mkutano mkubwa aliokuja mkoa wa Songwe, Mama Samia hakusita kutoa hisia zake kwamba hakika Ileje Tumetendewa haki. Alichokuwa anawaambia kwamba kama ni hela zimekuja, kama ni miundombinu imetengenezwa, na hakusita hakuficha hisia zake, akasema Ileje mmeupiga mwingi, Ileje mmetendewa haki. Sisi ndio na Ileje ambao Dr. Samia alisema. Lakini hata Dr. Nchimbi mgombea mwenza alisema Ileje imetisha, Ileje imefunguka. Sisi wana Ileje, hizo ndio sababu zinazotufanya lazima tumpe kura zote Dr. Samia Suluhu Hassan. Uongo kweli? Uongo kweli? Na ili Mama Samia aendelee kutupa heshima, sisi wote tarehe 29 lazima tuamke tukapige kura. Hatutaki ashinde, tunataka ashinde kwa kishindo, kwa heshima zaidi ya 99%. Na tunatamani tumeteleza sana, tuko katika tatu bora Tanzania. Na mwenyekiti wangu huku, madiwani wangu ni watatu tu waliopata upinzani, wengine wote hakuna upinzani, watatu tu. Kata 15 ziko za CCM, na mimi naambiwa kuna mgombea hajawahi kufanya kampeni, hatumfahamu. Kwa hiyo tunakuhakikishia katika wapiga kura wa wilaya ya Ileje ambao wamejiandikisha ambao ni 77,746, tunahakika kwamba wote wanakwenda kutiki, kwa sababu hata viongozi wa kitaifa wa vyama vingine hawajaja Ileje, wanajua Ileje ni ya CCM, Ileje ni ya Samia. Uongo kweli? Uongo kweli? Sasa wale ambao tunasema tutampa kura Mama Samia, tunaosema tutampa mama kura Samia, hebu tunyoshe mikono. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Mama Samia oye! Samia! Mama Samia! Ileje tutaongoza mkoa wa Songwe, lakini Ileje tutaongoza pia Tanzania, kwa sababu hakuna kizuizi. Kuna kizuizi? Kuna kizuizi? Si ni kuamka tunakwenda kutiki. Ileje oye! Ileje oye! Tumejipanga kweli kweli, na tunakuhakikishia kwa Ileje usiwe na mashaka, kura zote kwa Mama Samia, kura zote kwa Kasekenya, kura zote kwa madiwani wa CCM. Na Ileje mwenyekiti ni ya kijani, ni ya CCM.
Namleta kwenu Injinia Godfrey Kasekenya, mtoto wa Ileje, mtoto mwadilifu, mtoto msikivu ambaye anakwenda kutufanyia maajabu kuanzia 2025 kwenda 30. Kasekenya oye! Lakini pia nawaleta madiwani wote wa kata 18 ambao mbele yenu wako wachache hapa. Naomba kwa maagizo hayo hayo mkawape kura zote za ndio ili wakaweze kuongoza kata zetu za jimbo la Ileje wakisaidiana na Injinia Godfrey Kasekenya Msongwe. CCM oye! Mama Samia!
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.